Wanawake wafanyabiashara kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wamenufaika na mafunzo ambayo yamenuia kuwawezesha kufaulu katika shughuli zao za kibiashara, mbali na jinsi ya kuwekeza pesa za mikopo na kupata faida. Robert Malala anaangazia taarifa hiyo.
Wakiongea katika eneo la Kisoko Nambale wakati wa mkutano wa mafunzo hayo chini ya ufadhili wa shirika la Footprints of Hope pamoja na spika bunge la Busia Frederick Odilo, wanawake hao wakiongozwa na Susan Hotel na Mary Okedi wamesema kwa licha ya kuwa na hamu ya kujiendeleza kupitia kwa biashara, wanakabiliwa na ukosefu wa mtaji na masharti mengi kutoka kwa mashirika ya mikopo, hali ambayo itasuluhishwa kupitia kwa mafunzo.
Tumefunzwa jinsi ya vile tutapewa pesa na vile tutainua biashara yetu mashinani na nyumbani. Shida ambayo tunapitia katika shughuli za biashara ni tunakosa ukosefu wa fedha. Mtu wa kutusaidia fedha, ingawa tulianza sisi wenyewe lakini fedha ni kidogo. Hakika tuko na viongozi wetu lakini hawajawahi fikiria kutusaidia chochote. Ingawaje spika ndiye amekumbuka kuletea sisi shirika kuinua wamama na wasichana.
Kwa maana kuna mambo mengine ambayo tunafanya kibiashara pasipo kujua haiwezi kutupea interest. But sometimes ukifanya kulingana na kile kitu ambacho umesoma, si ya kwamba ukuwe na degree ukuwe na nini, lakini mtu kama jua kali ukitembea kwa mafundisho kuna kitu ambacho unakipata ambacho kinakuelekeza.
Aidha, wameelezea kufurahia ni ya muungano wa kitaifa wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda KNCCI ya kunuia kuwapa mikopo ya riba ya chini ambayo huenda ikabadili mkondo na kuleta matumaini kwa biashara zao.
Kitu ambacho kinatuokopesha sana kuchukua loan ni kwamba sometimes wanatupea loan with more interest. Sasa wakati unaangalia that interest unakuwa na uoga wa kuchukua hiyo loan ama masharti ya loan. Wanataka kutupea loan lakini wanatuwekea masharti juu. Wanakuambia mara sijui ukuwe na loan, ukuwe sijui na nini, ukuwe na nini. Sasa vitu ambavyo wanavihitaji sisi most of the time huwa hatuna kama wanajua kali.
Kwa hivyo tunaomba tukipata loan, wazee pia wasituachie mizigo za nyumbani sana, ili sasa tuwe tuna majukumu ya biashara. So tukipata ile interest yetu ambayo Chamber of Commerce watakuwa wameiweka ile ya chini kulingana na uchumi venye huko, tunaweza kufanyia kitu ya nyumbani angalau.
Kulingana na afisa Footprints of Hope Levin Rosa Agutu, wanawake wengi huathirika na dhuluma za kijinsia kutokana na kukosa uwezo wa kujitegemea pamoja na umaskini, hali ambayo imechochea shirika hilo kuanzisha mafunzo hayo ili kuwawezesha kufaulu kibiashara.
At Footprints of Hope. Today we have come to launch the socioeconomic training for our women. In our work, as we work with women and girls, we factor in to ensure the elimination of violence against these groups and also economic empowerment for this group is to also eradicate the poverty levels among our women, because the data that we are having, which states that one woman among three women is facing gender-based violence, is because of the high levels of poverty amongst women and lack of reliability on themselves. So we're looking forward to empower these women, not only to eradicate poverty, but also to ensure that the violence levels are reduced in our communities and among our women.
Agutu amesema kuwa wanawake wengi wananyimwa mikopo kwa kosa hati miliki za mashamba pamoja na kudunishwa na jamii, na sasa kupitia kwa mafunzo hayo watapata mikopo.
Most women in businesses are facing challenges like lack of capital, because their source of income or their source of money is scarce, and then also too, they do not have collaterals to go for loans, because loans request for big collaterals like title deeds. Some of the women here are even staying in the rental houses and do not own any land to help them achieve loans.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo.